Na kutoka Kigoma tuelekee Pangani, Tanga, ambapo Rais Dr. John Magufuli ametoa msaada wa vitanda 25, magodoro 20 pamoja na mashuka 50 katika hospitali ya wilaya ya Pangani iliyopo huko Tanga. Akipokea msaada huo, mbunge wa jimbo la Pangani Juma Aweso amesema msaada huo umekuja kwa wakati kwa kuwa hospitali ilikuwa na upungufu mkubwa wa vitanda. Mwandishi wetu Betha Mwambela ameandaa ripoti zaidi.
Akizungumza mara baada ya kupokea msaada huo, mbunge wa jimbo la Pangani Juma Aweso amesema kubwa analotakiwa kulifanya kwa sasa ni kuvitunza kwa manufaa ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo.
Mheshimiwa Rais pamoja na kuwa na mahospitali mengi, lakini na sisi katika wilaya yetu ya Pangani ametukumbuka, ila kikubwa sisi tunachomwahidi tutavitunza na kuhakikisha kwamba zinafanya kazi kama vile ilivyokusudiwa. Baada ya kusema haya, Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki, afanye kazi kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania na sisi tutaendelea kumuunga mkono.
Aidha, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Pangani Sabas Chambasi amesema msaada huo utatumika kama ilivyokusudiwa.
Tumepokea vitanda 25 na hivi vitanda vya aina tofauti tofauti. Kuna vitanda vile vya kulaza wagonjwa na vitanda vya kujifungulia kina mama, lakini pia kuna mashuka 50 na kadhalika. Hii yote iko katika hesabu. Tunaomba kabisa Watanzania wote tuendelee kumwombea rais wetu. Wale wanaomwombea mabaya, kwa kweli Mwenyezi Mungu awashughulikie.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa hospitali ya Pangani Juma Mfanga kaeleza namna walivyofanikiwa kudhibiti vifo vya kina mama wajawazito.
Kwa mwaka mzima wa mwaka jana kuanzia Januari mpaka mwezi wa 12, yaani Januari Desemba, hatukuwahi kuwa na kifo cha mama mjamzito. Unaweza kuona ni kazi ngumu sana, kwa sababu upande wa pili pia kuna watu wengi, upande wa pili wa mto. Lakini nashukuru tumepambana pamoja na serikali na mpaka leo mwaka huu wa 2017 hatuna kifo cha mama mjamzito.
Ni utamaduni wa kila Mtanzania kushukuru pale tu anapofanyiwa jambo zuri.
Niendelee kumshukuru sana Rais kwa sababu tunapozidi kupata vifaa hivi, maanake tunaboresha huduma zetu kwa wananchi, ambapo pia tunatekeleza ilani ya CCM kwa vitendo. Natoa shukurani kwa rais wetu Magufuli kwa kutuletea vitanda vya kuzalishia pamoja na vya wagonjwa. Tulikuwa tuna uhaba wa vitanda vya kuzalishia pamoja na vya wagonjwa, lakini mpaka sasa hivi tunamshukuru mbunge wetu, amzidishie baraka.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Pangani mkoa wa Tanga, anaitwa Betha Mwambela wa TBC.